Naam, karibuni tena kwenye uchambuzi wa kitu kitamu kabisa ambacho wanakiita Bado Natafuta. Sasa hii hapa ni moja kati ya scene ama sehemu ambayo imegusa mioyo ya watu wengi. Yaani kiufupi ni kwamba naamini kama ulikuwa unaitazama episodi hii kwa umakini zaidi, utakuwa umeguswa na mambo mengi, yani kuna hisia tofauti tofauti ambazo utakuwa umezipata. Lakini pia hii hapa ni moja kati ya sehemu ambazo watu walikuwa wamezisubiri kwa hamu sana. Yani watu walikuwa wamesubiri iweze kutokea Tina akutane na Kevin mara baada ya Kevin kuweza kuondoka pale nyumbani kwake. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, unafikiri kwamba Kevin ataweza kuchomoa kutoka kwa Tina? Yani kiufupi ni kwamba kutokana na namna ambavyo Tina alikuwa akilia hapo kwa hisia kali, yani kwa mwanaume yoyote yule ni rahisi kuweza kutoa msamaha hapo. Sasa ungekuwa ni Mr. Kevin, ungechukua maamuzi gani? Ungemsamehe mke wako ama ungeendelea na life lako? Kwa namna ambavyo ninamfahamu Mr. Kevin hapo, yani kiufupi ni kwamba ukijaribu kumwangalia hata uso wake unaonesha kabisa anaumizwa na vitendo ama maamuzi ambayo aliyachukua kwa bibie Tina. Lakini pia ndugu mpenzi mtazamaji, kuna kitu ambacho Mr. Kevin amekitaka kwa Tina ili aweze kurudi nyumbani pale. Amemwambia kwamba hakikishe anamtoa mama yake pale, basi ataweza kurejea nyumbani waishi kama kawaida, yani waishi kama zamani. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, ungekuwa ni Tina hapo, yani hasa kwa mabinti hapa, mna nini cha kusema? Ungekuwa ni Tina, ni kitu gani ambacho ungechukua hapo? Yani kiufupi ni kwamba ungemuondoa mama yako nyumbani ili uweze kumleta mume wako. Sasa hapa ndo tutafahamu kwamba kati ya mama na mme ni yupi ana haki ya kuishi na mtoto. Yani kiufupi ni kwamba kati ya mama na mume ni yupi ana umuhimu zaidi kwa mtoto. Sasa hapa tutajua Tina atakwenda kutupatia majibu sahihi, ni kitu gani ambacho atakifanya kati ya kumchagua Kevin ama kumchagua mama yake. Ni maamuzi magumu haya, lakini tutaona. Wanasema kwamba mwanamke akishapenda haogopi ama hahofii kufanya kitu chochote kile, hata kama ni kumuua mzazi wake atafanya hivyo. Sasa siombei hicho kitu kiweze kutokea. Hebu ngoja tuone kama Tina ataweza kumfukuza mama yake pale nyumbani ili Mr. Kevin aweze kurudi. Sidhani kama hii kitu itafanikiwa kutokana na kwamba yule mama ni mbishi vibaya mno. Sijui ni muha wa Kigoma, atajua mwenyewe, ila kwa kweli yule mama sidhani kama atakubali kutoka pale nyumbani. Sasa hiki ni kitu ambacho watu wengi wamesubiri kuweza kuona kinatokea pale. Lakini pia ndugu mpenzi mtazamaji, kama umeiangalia vizuri episodi hii hapa, yani tamthilia hii hapa, hususan katika episodi hii hapa, ni kwamba hii episode imekuwa ni episode bora kuliko zote kutokana na kwamba imeamsha hisia za watu wengi, na ukiangalia tu waigizaji wenyewe the way ambavyo wanaigiza kwa hisia kali, utafikiri ni maisha halisi kabisa. Hebu mtazame Mr. Kevin, halafu pia mtazame Tina, the way ambavyo alikuwa akiongea kwa hisia. Hivi uniambie kitu kimoja, unaweza ukasema hapo walikuwa wanaigiza? Hapana, yani moja kwa moja utajua kabisa kwamba hawa watu wako serious. Yani kiufupi ni kwamba pamoja na kwamba wanaigiza, lakini ukijaribu kuchunguza kwa umakini ni kwamba wanaongea kwa hisia kali zaidi, tofauti na namna ambavyo inatakiwa kuwa kwenye maigizo. Sasa hapa moja kwa moja utajua kabisa kwamba hii hapa ni tamthilia bora na ni moja kati ya episode bora zaidi kwenye tamthilia hii hapa ambayo inakwenda kwa jina la Bado Natafuta. Sasa hebu tuone nini mwisho wa hatima ya maisha ya hawa watu, I mean Tina pamoja na mzee mzima Bwana Kevin. Sasa mimi niombe tu maisha yao yaweze kuwa na amani na furaha, waweze kurudiana muda si mrefu, lakini sio rahisi kwa tukio ambalo limeweza kutokea hapa, the way ambavyo binti alikuwa akimpigia magoti Mr. Kevin. Ndugu mpenzi mtazamaji, hii inaashiria kwamba Mr. Kevin hapo lazima atoe msamaha, hata kama atarudi nyumbani, lakini kama ni kuamini mke wake anampenda, ameshaamini vya kutosha. Yani sio rahisi kwa mwanamke mwenye hadhi ya juu kuweza kumpigia mwanaume kama hivi. Sasa hapa ni akili kumkichwa kwa Mr. Kevin. Akijaribu kutumia akili yake atagundua kabisa kwamba yale yote aliyokuwa akimfikiria mke wake sio ya kweli. Yani yale mambo aliyokuwa akimfikiria mke wake kwamba anatoka na mwanaume mwingine sio ya kweli, kutokana na jinsi ambavyo binti alikuwa akiongea kwa hisia hapo. Na hiki ndo kitu ambacho nimekipongeza sana, na hiki ndo kitu ambacho kimenifanya niamini kwamba hii episode ni masterpiece. Yani kiufupi ni kwamba hii episode ndo the best kwenye hii tamthilia. Yani kiufupi ni kwamba I wish itakuwa na views wengi sana, kutokana na kwamba hisia zilizoko humu ni hisia ambazo ni halisia kabisa, zinatokea kwenye maisha yetu halisi. Sasa kama nilivyoweza kukwambia kwamba kitu kilichobaki hapa ni Tina kuweza kumuondoa mama yake na Kevin aweze kurudi hapa. Sasa unafikiri Tina atakubali mama yake aendelee kuishi humu alafu mume wake asirudi? Tutajua tu, lakini tunasema kwamba Mama siku zote ni mama, yani kiufupi ni kwamba mtoto hakui kwa mama. Sasa sijui kama huyu mama atakubali kutoka hapa, na kwa jinsi ambavyo alikuwa akiongea hapo, amemtishia binti kutoa laana. Sasa kitu kinachoitwa laana kwenye maisha ya binadamu ni kitu ambacho sio kizuri sana. Sasa hiki ni kitu ambacho kitamfanya binti akate tamaa ya kuweza kumpata Mr. Kevin hapo. Yani kiufupi ni kwamba mama siku zote sauti yake huwa inasikika kwa mtoto, hasa yule mtoto wa kike. Sasa ngoja tutaona hapa kati ya mapenzi pamoja na undugu ni kitu gani ambacho kinakwenda kushinda, na moja kwa moja hapa ndipo tutajua kwamba Tina anampenda Mr. Kevin kwa asilimia ngapi endapo ataamua kumtoa mama yake huyu. Lakini kwa jinsi ambavyo huyu mama anaongea hapa, sidhani kama atakubali kutoka kwenye hii nyumba. Yani kiufupi ni kwamba ile ndoto ya Tina kuweza kurudiana na Mr. Kevin hapo bado iko on pending. Yani kiufupi ni kwamba bado iko kwenye mchakato, haiwezi kutokea kwa sasa. Sasa hivi anachotakiwa kufanya tu ni kutafuta plani nyingine ya kuweza kumrudisha Mr. Kevin pale nyumbani. Yap, kama ni mara yako ya kwanza ndugu mpenzi mtazamaji kufika kwenye chaneli hii hapa ya Amaa Films, bonyeza neno subscribe. Lakini kama ni mpenzi wa tamthilia hii hapa ya Bado Natafuta, pia bonyeza neno subscribe, like video hii, lakini pia usisahau kushare video hii kwa watu wengine. Sasa kuna kitu ambacho umekigundua hapa na ni kitu ambacho hawakutuonyesha wazi. Kuna maneno ambayo yanatumika humu, kama umeifuatilia tamthilia hii hapa, maneno mengi ni maneno ya falsafa, maneno ya mafumbo ambayo sio rahisi kuweza kuyaelewa kama hautakuwa makini. Sasa hayo maneno yanaandaliwa na mtaalamu mwenyewe ambaye wanamuita Mr. Kevin. Hapa ndipo nimegundua kwamba Kevin amebeba uzito wa tamthilia hii hapa. Yani kiufupi ni kwamba Kevin amebeba mambo mengi sana kwenye tamthilia hii hapa, na ukijaribu kuangalia kwenye episode hii hapa, moja kati ya watu ambao wameitawala sana ni Mr. Kevin, kutokana na kwamba hii hapa ilikuwa inamhusu sana yeye pamoja na Tina, na ndio maana tumeweza kumuona sini nyingi sana kwenye tamthilia hii hapa. Sasa pia Kevin yuko kwenye mchakato wa kutafuta kazi, lakini kazi ni kuipata kazi, na pindi atakapoipata kazi kuna kazi pia atafanya. Yani kiufupi ni kwamba ni kazi juu ya kazi. Tumuombee tu aweze kupata kazi ili aweze kuepukana na hizo changamoto nyingi ambazo zinamkuta kwenye ndoa yake. Yani kiufupi ni kwamba ili apate heshima hapo lazima apate kazi na apate fedha, aende nyumbani pale aonyeshe heshima. Sasa kuna kitu ambacho tumekiona hapa, mazungumzo kati ya wanamuita nani, Maya pamoja na Rosie yalikuwa yakimhusu binti ambaye wanamuita nani, wanamuita Pipi. Sasa Pipi amekuwa ni mgumu sana kuweza kuingia kwenye mitego ya hawa watu, yani kutokana na kwamba wanataka kuchimbua ukweli kumhusu Pipi kutembea na bebi wake na Maya, yani kiufupi ni kwamba kumsaliti Maya rafiki yake, na jinsi ambavyo anaongea Pipi kwa kweli ni mwanamke ambaye anajiamini sana ukijaribu kuangalia, lakini uhusika aliouvaa hapo, yani kiufupi ni kwamba sio mzuri sana, kutokana na kwamba binti amecheza kama mnafiki, yani kiufupi kwamba amecheza kama betrayer kwenye tamthilia hii hapa. Huu ndio uhusika wake, amecheza kama mnafiki, yani hypocrisy pamoja na betrayer, yani msaliti kwenye urafiki, kutokana na kwamba anamsaliti rafiki yake. Na unafiki unakujaje hapo? Ni kutokana na kwamba anamchezea rafiki yake hapa, yani anajipretend ama anapretend kuwa rafiki mwema huku anamwombea mambo mabaya, yani anataka mwenzake aachike ili yeye afaidi. Sasa hiki ndo kitu ambacho nimesema kwamba uhusika wake sio mzuri kwenye tamthilia hii hapa. Lakini pia mtu mwingine ambaye ameonyesha unafiki na usaliti, yani kiufupi ni kwamba humu ndani wapo watu wa aina mbalimbali, ambapo sasa mwandaaji wa script ama mwandaaji wa story hii ameweza kutumia symbolism kali kuweza kufikisha ujumbe kwa hadhira, kutokana na kwamba anahitaji watu waweze kuwa makini na marafiki ambao wanawachagua. Sio kila rafiki ni rafiki, kuna marafiki wengine ni manafiki kama hawa hapa akina nani huyu wanamuita Amina. Amina ni mnafiki sana, yani kiufupi ni kwamba anataka kuiona furaha ya Tina haipo kabisa kwenye maisha yake.